Karibuni sana wageni wote, lakini washiriki wote katika mkutano wa leo, na sasa hivi ni saa 8:09 kwa saa za Tanzania, lakini saa 9:09 kwa saa za Dubai. Tunaenda kuwa na session ya dakika kama 50 hivi mpaka kufika saa 8 kamili, saa 9 kamili kwa saa za Tanzania. Na kitu ambacho tunaenda kuzungumza siku ya leo ni kitu kikubwa sana, na topic yetu ya siku ya leo ni safari ya Achievers International kuelekea, yani kutoka hapa ilipo kuelekea katika uhuru wa kipato, yani financial freedom, kuelekea katika mafanikio yaani utajiri, kuelekea katika fursa kubwa zilizoko mbele yetu. Lakini haya yote yatafanyika kwa kupitia mapinduzi ya 4 ya viwanda, yaani blockchain technology na program zake zilizoko ndani. Okay. Sasa kitu kikubwa ambacho utakipata siku ya leo, utapata taarifa, utapata maarifa na utajua namna ya kutengeneza pesa. Lakini kikubwa utakachokipata, utakuwa unajua misimu. Utapata leo misimu ya pesa, misimu ya pesa na namna ya wewe kufanya maandalizi ya msimu katika pesa zako. Sasa lengo la hili somo ni kuwasaidia wana Achievers International, members wote wa Achievers International kuweza kuwa na mwamko wa kuweza kupambana kusudi hiki chombo kinachoitwa Achievers kinaposafiri, basi na wewe umo uwe ndani ya hicho chombo, kusudi katika vituo ambavyo Achievers inaenda, basi na wewe uwepo, kwa sababu gari linapoenda linafika kituo fulani na wewe upo hivyo hivyo uwepo, ili Achievers International inapofikia pale nilipotaja financial freedom, basi na wewe uwe mmoja kati ya hao watu ambao wataweza kupata uhuru wa kipato, yani financial freedom, kwa sababu hamna mtu anayekuzuia kuingia katika Achievers International. Achievers International iko wazi na utapata support yote ukiwa ndani ya gari. Kwa hiyo ni wewe kushiriki kusudi, lakini gari likikuacha halirudi nyuma kuja kuwachukua waliobakia nyuma, litazidi kusonga mbele, na likishafika safari, mwisho wa safari, basi maana yake kila mtu atashuka kwenye hilo gari na kuelekea katika sehemu yake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nataka kila siku niendelee kuwafundisha, niendelee kukiweka akilini mwenu muweze mkakipata, na ili sasa muweze mkajua kwamba tiketi ulionayo ni moja, basi ingia kwenye gari au ingia kwenye ndege kabla ya safari uweze ukafika. Sasa tunavyokuwa tunaongelea Achievers, Achievers ilianza kimzaamzaa, yani hata mimi mwenyewe sikutegemea kama ingekuja kufika hapa, sikutegemea kama ipo siku ambapo ningekuwa au tungekuwa na majukumu makubwa kama ambayo tuko nayo hapa. Sikutegemea, nilikuwa tu najua tu basi tunafanya tu kama Achievers, na mwanzoni nilijua tu Achievers sisi tutakuwa tu watu 8 ambao tupo tulianzisha, lakini imetokea tuna watu zaidi ya 5,000. 5,000 ambao inawezekana wengine mnawaona hapa, lakini wengine hamuwaoni, ila Tunazo contact zao, tuko nao kwenye magrupu, tunawasiliana na wote wanafaidika na mafunzo ambayo yapo katika ambayo tunayatoa, lakini wengi wanaelewa safari tulionayo. Sasa hii Achievers sio kampuni wala sio, yani ni jumuiya tu. Na tunaposema jumuiya haimaanishi kwamba watu wanaokaa eneo moja. Mnaweza mkawa mnakaa eneo moja lakini hamna mahusiano. Haimaanishi watu wa kabila moja. Mnaweza mkawa watu wa kabila moja lakini hamna mahusiano. Sio nchi, watu wa nchi moja, hapana. Mnaweza mkawa watu wa nchi moja lakini hamna mahusiano. Ila mnaweza mkawa watu wa nchi tofauti tofauti mkawa na mahusiano ambayo yanawaunganisha. Lakini haya mahusiano yanayotuunganisha sisi ni wote tuna interest sawa, tuna ndoto kubwa, lakini tunatamani kubadilisha maisha yetu kupitia teknolojia. Yaani sisi ni dreamers, sisi ni watu wanaopambana, sisi ni watu ambao tunapenda kujifunza, lakini sisi ni watu ambao hatujaridhika na tulipo, ila tunataka tupige hatua. Kwa hiyo inawezekana tumeshajaribisha vitu vingi sana, na katika kujaribisha vitu vingi, basi dunia au maisha au Mungu akakuleta hapa, na ndio maana tukaunganika wote kwa pamoja na kutengeneza hii community nzima ambayo haina kigezo chochote cha kuingia. Hamna mtu yote anayekuzuia, mtu iko wazi, mtu yote anaweza akaingia na mtu yoyote anaweza akatoka muda wowote anaotaka. Ni uhuru, uko huru kuingia na uko huru kutoka. Kwa hiyo lakini kuna kitu ambacho tunaamini. Sasa katika hii community tukaamua sasa tuweke weledi, weledi ni professionalism mbele, kuhakikisha kwamba hii community ambayo hamna mkataba wowote kusema kwamba watavunja mkataba wangu, hakuna mshahara, hakuna bosi, hakuna si kusema kwamba hapa kuna mwajiri atakupa barua ya onyo, atakata mshahara wako. Hivyo vitu havipo, lakini tukaamua kuwa professional na tukaamua tusisitize vitu viwili: elimu bora na uongozi bora. Kwa mnapokuwa na elimu, basi ni rahisi sana kuweza kujipanga na kuweza kupambana, kusikilizana na kuweza kufikia mambo ambayo mmekubaliana. Sio jambo rahisi kuongoza watu ambao hauna mamlaka juu yao, au walipi mshahara. Hauwezi ukasema hii ni shule kwamba ukikosea tutakufukuza shule, lazima uingie darasani. Kwa hiyo maana yake ni watu ambao wako free, watu ambao wako wana tabia tofauti, watu wana mitazamo tofauti, watu wana mazingira tofauti, lakini tunaweza kupambana kwa kutumia vipaji vyetu, kutumia elimu yetu, kutumia experience yetu kuweza kufanya hawa watu wakakaa chini wakasikiliza na wakawa na plani moja ambayo inatupeleka katika direction moja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kila kiongozi anapaswa kujisifia. Ikitokea leo ukapewa kampuni uiongoze, utaweza kuiongoza vizuri kwa sababu umepata skills za kuwaongoza watu wagumu, watu kwenye mazingira magumu, watu ambao wana changamoto mbalimbali. Lakini katika kampuni unakuwa unaongoza watu ambao wameomba CV, wameleta maombi, wameandika CV, wako pale. Wewe kama ni kiongozi basi lazima wakutii, kwa sababu wasipokutii utawafukuza kazi. Sasa maana yake ni kwamba Vitu mnavyojifunza kupitia Achievers International ni unapata yani experience kubwa sana, ambapo unaweza ukaenda ukaongoza kitu kingine chochote, ukaongoza kikundi chochote, na unaweza hata ukateuliwa ukafanya mambo mengine hata popote ulipo, lakini kwa sababu ya zile experience zako na skills ambazo umezipata, ambapo ukifika tu sehemu nyingine, basi watu watakuona, utakuona mipango, utakuona maplani, utakuwa na mbinu za kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato katika kampuni yetu au organization yetu. Utakuwa na mbinu, utakuwa na maproject Become Millionaire, utakuwa na maproject 100 Days of Transformation, utakuwa unawasaidia watu kuwa transform, kuweza kuwasaidia kwamba tunaongeza mapato hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiki ni zaidi ya chuo, ndio maana inaitwa Achievers Academy. Katika Achievers International tuna kitengo cha Achievers Academy. Sasa kwa nini haya yote tunayafanya? Tunayafanya kwa sababu kuwa milionea sio kazi rahisi. Ingekuwa ni rahisi, kila mtu angekuwa milionea. Milionea inahitaji kupitia vikwazo vingi, kupitia changamoto nyingi, kupitia mateso mengi, kujitoa sana. Sasa katika kujitoa, katika kupitia mateso, vile vikwazo ukivishinda, ndivyo ambapo utaenda kuwa milionea. Lakini kwa nini watu wengi hawawi milionea? Kwa sababu hawapo tayari kupitia haya magumu, hawako tayari kupitia haya mateso ili kuweza kufikia. Sasa wale walioko tayari kuteseka basi ni wachache, ndio maana mamilionea wako wachache, ila wenye kuwa maskini haihitaji jitihada. Kuwa maskini ni kukaa tu na yani kuwa comfortable, yani kufurahia, yani wewe kuenjoy tu siku yako ipite, yani kuacha tu siku zipite bila kufanya chochote, bila kuumiza kichwa, bila kuumiza mdomo wako, bila kuumiza vidole vyako, bila kuchunguza chunguza magrupu, bila kuangalia timu yako. Maanake yani usipo, yani ukiacha, yani doing nothing, ila ukafanya tu, ukapumua kama kawaida, ukala, ukalala, ukatembea tembea kidogo, ukaenda kuoga, ukafanya vile vitu vya kawaida tu, basi maana yake ni kwamba wewe utakuwa maskini. Yaani kuwa maskini haihitaji effort. Kwa hiyo maana yake ili usiwe maskini, basi hamna namna ya kufanya. Na nataka tu niwaambie, kila mtu anahitaji maisha mazuri. Hamna mtu ambaye hahitaji maisha mazuri, ila sasa wachache wako tayari kufanyia kazi maisha mazuri. Sasa sisi Achievers International tunatambua hilo lote, na ndio maana muda wote hatuna story nyingine. Yaani mimi sina story nyingine zaidi ya story ya kazi, kuplani kazi, kuplani mipango ya maendeleo kusudi watu waweze kupata mafanikio. Hicho ndicho kitu ambacho sisi tuko nacho. Sasa na ninachofahamu ni kwamba katika Achievers International tunao watu wengi, lakini kiukweli watakaoenda kufanikiwa watakuwa wachache. Huo ni ukweli, ukikasirika kasirika, lakini huo ndio ukweli wa Mungu. Hata mkianza darasa la kwanza mmalizi nyote. Kuna wengine watarudia, kuna wengine wataacha shule, kuna wengine watakufa. Mkimaliza mlioanza darasa la kwanza mmalizi nao darasa la saba. Ambao wamemaliza nao darasa la saba wanaoenda sekondari sio wote. Kwa hiyo hata katika maisha sio wote wanafika kule wanakotaka. Mimi nimefundisha chuo, nimeona mnapokea wanafunzi mwaka wa kwanza wengi, ila wanaoondoka kwenda mwaka wa pili sio wote, na wanaobakia mwaka wanaorudia ni wengi tu, lakini watakaomaliza mwaka wa tatu sio wote, na watakaoweza kufanikiwa katika maisha sio wote. Kwa hiyo ni fact ya maisha, wala sihitaji kuwapa motivation, wala sihitaji kuwadanganya. Ni ukweli, sio watu wengi wataingia katika Forsage, Wengi watakuwa ni members wa Achievers International, lakini watakaofanikiwa sio wote, watafanikiwa watu wachache. Sasa msije mkasema mimi ndo nimesababisha msifanikiwe. Hapana. Na msije mkasema kwamba Goodluck anatukatisha tamaa, kwa sababu najua tu hapa kuna watu waga wana vierere sana. Yaani utashangaa tu unawakatisha tamaa. Nawaambia ukweli. Yaani nawaambia ukweli ili sasa wewe uchague kuwa upande wa watu watakaofanikiwa au uchague kuwa upande wa watu ambao hawatafanikiwa. Kukukatisha tamaa sio kukudanganya. Yaani kukutia moyo sio kukudanganya. Kukutia moyo ni kwa kuambia ukweli ili uchague njia iliyo sahihi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho basi naomba tu tuelewane. Kama haupendi ukweli nisamee. Yani wewe vumilia tu, vumilia. Wala usije ukaja ukaniambia kwamba Goodluck utawakatisha watu tamaa. Hapana. Yaani wewe vumilia tu kwamba huo ni ukweli. Na wale wachache watakao toa jasho, watakao pambana, basi maana yake maisha yao yatakuwa mazuri sana. Maisha yao yatakuwa ya nguvu sana. Kwa hiyo ni kwamba wewe mwenyewe sasa unaamua unataka nini. Achievers International ipo kukusaidia, ipo kukuongoza. Ni gari ambalo linatoka katika eneo sasa hivi ambalo watu wengi hawana ajira, watu wengi wana madeni, watu wengi hawana pesa, watu wengi hawawezi hata kulipa ada za watoto, watu wengi hawawezi hata mwezi kuisha. Hali ni ngumu. Ndipo gari linapotokea, gari la Achievers International. Kwa watu watakuwa wamepanda, linawapeleka katika financial freedom, watu wakiwa na hela, watu wakiwa wanaweza kulipa kodi, kujenga nyumba zao, kununua magari yao na kuishi financial freedom. Ndio gari la Achievers, ni safari linaondoka. Sasa ili gari lilivyo linajua msimu wa safari, linajua msimu wa safari. Kwa hiyo liko linawaandaa watu kwa ajili ya safari. Kwa hiyo likiondoka, maana yake halisimami. Ila wewe ukiwa umeachwa inabidi ukimbie sana au kodi taxi uje ulikamate hili gari. Na hili gari likifika, basi likifika linashuka, yani likifika mwisho wa safari linashuka, kila mtu anakuwa amefika mwisho wa safari. Lakini njiani kuna watu ambao watashuka, kuna watu watakaopitia madirishani, kuna watu watakaokuwa hawarudi kwenye gari, lakini dereva wa Achievers International hawatasimama, wataendelea mbele na kufikisha lile gari salama ambalo ni Achievers International. Kwa hiyo hizo ni fakti za maisha. Hata tunapozaliwa, ukiangalia, mimi nimesoma masuala ya actuarial science. Ni mahesabu makubwa sana ya kufanya evaluation, kufanya budgeting. Ndio maana unaona huwa anapenda sana kuongelea data. Katika taarifa za kuzaliwa na vifo na kuzaliwa, ni kwamba huwa wanapanga mwaka. Wale watu waliozaliwa mwaka 80 ni watu wangapi waliozaliwa mwaka 80? Kama taarifa zinatunzwa, maana yake watu watakuwa wamezaliwa hospitalini na wale watu watakuwa wameandikishwa, yani si wanakuwa wana vyeti vya kuzaliwa, kwa wale watu wanakuwa wameandikishwa. Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa za watu waliozaliwa mwaka 80. Sasa taarifa zile inaitwa life table. Life table, yani table ya life. Sasa waliotoka wale, kama walikuwa tuseme waliozaliwa mwaka 80, tuseme walikuwa watu 100,000, basi waliotoka mwaka 80 wakaingia mwaka 81, yani wale waliozaliwa mwaka 80 watu 100,000 wakaingia mwaka 81. Mwaka 81 ulivyofika, hawa walikuwa wangapi? Hawawezi tena kuwa 100,000, watakuwa wamepungua, wala hawawezi kuongezeka. Aidha watabakia vile vile kama hakuna hata mtoto mmoja aliyekufa, au watapungua, hawaongezeki. Kwenda mwaka 82 maana yake watapungua. Walipofika mwaka 2022, labda tuseme wana miaka 42, wale watu watazidi kupungua. Ikifika mwaka 2060 wakiwa na miaka 82, basi wazee wenye miaka 82 watakuwa wachache, kwa sababu huko njiani walikuwa kuna waliokuwa wanaondoka wanakufa kwa ajali, wengine wanakufa vitani, sijui wengine wanakufa kwa vitu mbalimbali tu, wanaondoka. Hiyo ni fact ya maisha. Kwa hiyo wala usikasirike, wala ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo hata wewe katika gari lako kuna watu hawawezi kuongezeka, ila watapungua, lakini wapo watakaofika. Kuna watu watakaofika miaka 100, kuna watu watakaoishia miaka 90. Kila mmoja na safari yake. Kwa hiyo wala hata usilalamike wala usihuzunike, kwa sababu hizo ndizo fakti za maisha. Kwa hiyo sasa sisi gari letu la Achievers linavyosafiri, maana yake kuna watu ambao watakuwa wanashuka njiani, ila kuna watu ambao watakuwa wanasinzia barabarani, yani hawaoni chochote. Anashangaa, wewe shuka kwenye gari, gari ishafika, kondakta anakuamsha, imeshafika. Nimefika. Ndio umefika eh. Hawa ni watu ambao wapo katika Achievers International, wapo katika Forsage. Inawezekana wakawa wana upgrade kwa sababu kuna power line ina upgrade. Wakawepo katika magrupu ya Forsage, wanaona, wanasoma messages zinavyoingia, wakiambiwa kuna Zoom wanakuja, ikifika muda kidogo wanaondoka, au yuko kwenye Zoom anafanya vitu vingine, asikilizi. Kwa hiyo hawezi kwenda kufanya presentation, hawezi kusajili watu, kwa wallet yake haiwezi kuwa na hela. Kwa hiyo tukisema gari limefika, wallet zenu zenye hela ndo hizi, maana yake watu ndo mnaenda hatua nyingine, maana yake kuna watu watakaobaki kwa sababu wallet zao zitakuwa hazina hela. Kwa hata chuoni wanasema inabidi uwe na max hizi kuanzia max kadhaa. Kwa hiyo watu wanaanza siku ya kwanza, siku hivyo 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 hivyo, ikifika mwishoni ambaye hajafikisha hizo max hawezi kuendelea mwaka wa pili, bali anarudia au anapewa nafasi ya kurudia mtihani, kufanya supplementary. Kwa hiyo Project Become Millionaire ni kama supplementary kwa watu wengine ambao either walikula hela zao walizokuwa wamepokea au katika Project 100 Days of Transformation hawakufanya chochote. Kwa hiyo wamepata wana receipt mtihani wao katika Project Become Millionaire ili wafanye vizuri, ili waweze kwenda. Kwa wale waliokuwa wamelala katika Project 100 Days of Transformation, wanao nafasi ya kuamka katika Project Become Millionaire. Sasa safari yetu sisi, safari yetu ni safari ya uhakika, lakini ni safari ya uhalisia. Yaani tuna uhalisia wa hali ya juu, na sio safari ya kuwapiga watu kamba, kuwadanganya alafu wafanikiwe wachache, wengine wasifanikiwe. Chombo chetu cha Forsage ni chombo ambacho hakinipendelei mimi wala hakikupendelei wewe, hakinionei mimi wala hakikuonei wewe. Wote tunazo nafasi sawa za kufanikiwa Na kila mtu anaweza akapata nafasi ya kufanikiwa zaidi ya mwenzake ikiwa ataamua. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, ni kitu ambacho kinakulipa kulingana na kile unachopanda. Sasa tunapokuwa tunaelekea katika topic yetu ya siku ya leo, safari ya Achievers International kutokea hapa ilipo, kila mmoja na hali yake, anajijua mwenyewe na hali yake, kuelekea katika, yani safari inatoka hapa ulipo kuelekea katika uhuru wa kipato, yani financial freedom. Ina mambo yafuatayo. Ina kipindi ambacho tunapaswa kufanya kazi kupata mavuno. Yaani sisi sio kama wafanyabiashara wa mahindi kwamba wao wakati wengine wanalima wao hawapo. Mavuno yakiiva wao wanaenda kuvuna, wanaenda kununua. Kwa hiyo wanatulia akiwa na hela zao, muda wa mavuno wakanunue. Ila kama hauna hela huwezi ukanunua mahindi. Simple and clear. Naweka pembeni. Sasa kama wewe hauna hela ya kununua mahindi kutoka kwa wakulima na unataka kufanya biashara ya mahindi, basi nenda kapande mahindi. Kapande mahindi, vuna, chukua yale mahindi, kauze. Tena pata hela, panda tena, kauze. Utapata mtaji wa kutosha wa wewe kuacha kilimo, afu wewe kuwa unanunua mahindi kwa wakulima. Sijui kama mnanielewa ninachomaanisha kwamba katika blockchain unaweza Bitcoin au Bitcoin, natolea mfano wa Bitcoin kwa sababu Bitcoin ndio unaweza ukaipata kwa namna zifuatazo. Unaweza ukaenda ukaimine, ukatafuta makompyuta ukafanya mining, ukafanya mining na ukapata Bitcoin, ambapo sasa hivi kwa siku zinapatikana Bitcoin 6, amini sio kwa siku, kwa nini, kwa naweza nikasema kwa nani, kwa dakika 10 zinapatikana Bitcoin 6.25, sijui 25, sijui 15. Alafu kwa siku zinapatikana Bitcoin 900, Bitcoin 900. Sasa unaweza ukaenda ukafanya Bitcoin mining, kwa sababu Bitcoin ni kama madini, yani unayachimba kama dhahabu unavyochimba. Kwa mitambo mnaweza mkaiona mitambo, basi inabidi uwe na mtambo kama huu uweze ukamaini Bitcoin. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana, ni shughuli pevu. Kwa hiyo mtu akisema Bitcoin, Bitcoin usiiseme, Bitcoin ni habari nyingine. Bitcoin inapatikana huku. Hawa jamaa wamefanya kazi, wanaleta wote kwa pamoja kwa kushirikiana, mining zote duniani zinapata Bitcoin 900 kila siku kwa sasa hivi katika kipindi cha miaka 4 hiki. Wakati wa halving ile mining itashuka, zitakuwa zinapatikana Bitcoin 450 kwa siku, hawa wote wanaozalisha. Kwa hiyo unaweza ukaamua Bitcoin ambayo ni nzuri, ambayo tumeshawapa ukubwa wake, unaweza ukaenda ukaimine. Sasa kama hauna huu uwezo, funga mdomo wako, tulia, kuwa mnyenyekevu. Unaweza ukaachana na mining, ukaenda kwenye akaunti yako ya benki, ukachomoa rundo la hela, ukaja hapa kwenye CoinMarketCap, ukaangalia Bitcoin inauzwa ngapi? Inauzwa 45,000. Nataka Bitcoin 10 ni dola 450,000. Dola 450,000 kwa T shillings, ngoja niangalie hapa, ile inaitwa Calculator online. Kwa hiyo 450,000 wao watakuuzia Bitcoin kwa bei, sio kwa exchange 450,000, sio kwamba kwa bei ile ya watakuuzia kwa dola sana sana, yani wewe ukipambana sana, yani ukipambana sana moja, ukipambana sana, yani ukipambana sana hawakuuzia, watakuuzia kwa hii bei. Kwa hiyo Bitcoin 10, jiandae kuwa na T shilingi 1,102,500,000, 1,100,100,000. Kwa hiyo ukiwa na 1,100,100,000 ndio utachomoka na Bitcoin zako 10. Kwa hiyo unaweza ukazichukua Bitcoin 10, toa 1,100,100,000, utaletewa Bitcoin. Zipo. Zipo. Kama hauna hizo hela, basi funga mdomo, acha kelele, wala hata usiongelee. Utasema, je, Bitcoin ni ya muhimu au sio ya muhimu? Ukisema sio ya muhimu, potea. Yaani wewe funga mdomo, potea. Mchezo umeisha. Yaani wewe ukisema sio ya muhimu, basi haina shida. Yaani sawa sawa wewe useme kilimo kwako ni cha muhimu au sio cha muhimu? Sio cha muhimu. Unanunua majembe ya kazi gani? Achana nacho, kafanye biashara. Biashara kwako ni ya muhimu, sio ya muhimu? Sio ya muhimu, achana nayo, kaajiriwe. Ajira kwako sio ya muhimu, ni ya muhimu? Sio ya muhimu. Unaandika CV ya kazi gani? Unapita pita kwenye magazeti ya kutafuta nafasi za kazi gani? Chagua moja, unafanya ufanye. Kwa Bitcoin ni ya muhimu kwako au sio ya muhimu kwako? Sio ya muhimu, potea. Ni ya muhimu. Sasa tunarudi kwenye masomo. Si kila siku huwa nawafundisha. Si nilisha wiki ile, zile wiki mbili zilizopita niliwaambia Bitcoin ni lazima uhakikishe kwenye ukoo wako ipo, yani vipo vibitcoin hata viwili vitatu. Yani hakikisha haujafa kabla hujawaachia watoto wako vibitcoin walau viwili au vitatu. Wale wanaohudhuria haya mafunzo niliwaambia Bitcoin ni kitu gani. Niliwaambia Bitcoin ni zaidi ya dhahabu, na nilithibitisha kwa facts. Mimi siongei ongei, naongea kwa facts. Nilithibitisha kwa facts. Kwa mambo mengi tuliongelea kwanza, zote ni scarcity. Uchache wa Bitcoin unajulikana. Ni Bitcoin milioni 21 tu, na ziko verified, yani hiyo iko verified, hazitakaa ziongezeke, na supply yake inajulikana. Kwa sasa hivi kila siku zitapatikana Bitcoin 900 basi. Ila dhahabu hatuwezi tukajua ardhini kuna dhahabu kiasi gani, hatujui. Sisi tunajua ni chache, lakini hatuwezi tukajua ardhini kuna dhahabu kiasi gani. Hatuwezi tukajua mwaka kesho watagundua dhahabu kiasi gani, zitapatikana dhahabu kiasi gani. Lakini Bitcoin tunajua kabisa, na tunajua mwisho wa kuchimba kuimaini Bitcoin ni mwaka 2140. Ikifika hapo hakuna Bitcoin yoyote itakayozalishwa duniani. Zilizopo humo humo ndizo zilipo. Kwa hiyo itafika sehemu hii Bitcoin unayoiona leo 45,000 itakuwa inauzwa zaidi ya milioni 1, dola milioni, dola milioni 2. Sasa nyie mnaweza mkaona Bitcoin kutokea dola 45,000 kwenda dola milioni 2 mkaona ni kazi. Je, Bitcoin kutokea 0.01 kwenda dola 40,000? Ngoja twende kwenye hesabu. Mimi nishawaambia mimi napenda sana hesabu. Napenda sana hesabu. Ngoja niwaonyesheni hapa. Twende hapa. Bitcoin leo inauzwa dola 45,000. Hii hapa. Tugawie bei ambayo ya mwaka 2010, 0.01, hiyo ni ya mwaka 2010. Bitcoin imepanda mara 4,500,000, imepanda mara milioni 4.5. Aya, tuseme Bitcoin inauzwa dola milioni 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tugawie bei ya leo 45,000. Bitcoin leo ikipanda mara 44 imefika dola milioni 2. Kupanda mara 44 ni nani? Lakini Bitcoin imeshapanda mara milioni 4.5. Kutokea mwaka 2010 mpaka leo imepanda mara milioni 4.5. Mara milioni 4.5. Bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa 0.01 mara milioni 4.500,000. 1, 2, 3, 4, 5. Milioni 4.500,000. Ndio bei ya leo. Ndio bei ya leo. Kwa hiyo Bitcoin msiichezee. Bitcoin kwenda kuuzwa dola milioni 2, dola milioni 2 sio kitu kigumu. Ni ipande tu mara 44. 2 million. Ipande tu mara 44 basi. Mchezo umeisha. Na kesho na mkutano unaofuatia nitawathibitishia kwamba itafika kule kwa mahesabu. Kama uelewi, kama unabishi, wewe ni unabisha, basi wewe cha kufanya leta namba, twende mezani. Hizo ni facts zilizopo na hazina mjadala. Sasa swali langu linakuja, hiki kitu ambacho kimepanda mara milioni 400, mara milioni 400, mara milioni nne point na laki tano, huwezi ukakilinganisha na gorofa. Huwezi ukasema mimi na magorofa yangu. Twende kwenye namba. Dubai ndio inayoongoza kwa real estate duniani. Inakupa 7%. Nagawia kwa 100, 7%. Dubai inakulipa 0.07 ya hela ulioiweka. Kwa kama umeweka dola milioni 1 ukanunua nyumba Dubai 4, 5, 6. Kama umeweka dola milioni 1 kwa mwaka inakupa dola 70,000. Kama umewekeza kwenye nyumba Dubai, niko Dubai hapa. Dubai ndio inayoongoza kwa real estate. Umepeleka kwa Damac Property, umeweka kwa Emaar, umeweka kwa Azizi, yale ma real estate yote ni 7%. Tanzania ukiwa Mwanza tuseme, we nyumba umeweka milioni 100 ukaijenga, tuseme mtu anakupa shilingi 500,000. Ukipata mtu akukupa shilingi 500,000 kwa mwezi, huyo mtu akakupa shilingi 500,000 kwa mwezi, shukuru Mungu. Kwa hiyo kama ni shilingi 500,000 kwa mwezi, mimi ni mwana mahesabu, mara 12 utapokea shilingi milioni 6. Sasa ukichukua milioni 100 yako, ukichukua milioni 100 yako ambayo uliweka kwenye nyumba, milioni 100, kwa hiyo milioni 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kugawia milioni 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, itakuchukua miaka 16 kupata milioni 100 yako. Na uhakikishe kwamba kila mwezi umelipwa. Hakuna siku ambayo nyumba yako iko empty, na hiyo hela hujatoa ile nyumba kwenda kurekebisha vitu. Watu kukwambia hivi vimevunjika hivi. Yaani hiyo hela usichukue kodi yako, milioni 100 yako itakuwepo kwenye benki. Miaka 16. Sasa miaka 16 ndo umerudisha hela yako. Yaani sio kwamba nyumba yako imekupa faida sijui mara mbili. Milioni 100 yako uliyoweka, milioni 100 imerudi ndio.
Ila una nyumba, nyumba ipo, yani nyumba ipo, nyumba yangu ninayo na milioni 100 ninayo. Sasa nikiuza hii nyumba milioni 150, jumla nitakuwa na milioni 250. Miaka 16. Hiyo ni fact. Ni fact. Kama unabisha, katafute maprofesa wa finance wakwambie payback period ya nyumba ni miaka 16. Ila kwa Dubai ni miaka kama 14 hivi. Miaka 14, kwa sababu inalipa kuliko sehemu zote. Na hapo nimekwambia ni upate mtu akukupa 500,000. Hiyo nyumba kama iko sijui uko wapi, uko wapi, ina geti kubwa, jamaa analipa 300,000. Una nyumba sijui Musoma, nyumba Musoma. That is the fact. Sasa Bitcoin,
Da vipi? Makuru.
ngoja niwamute, kuna mtu anaongea.
Mm.
Sasa Bitcoin ungechukua dola 100, dola 100 tu mwaka 2010 mpaka leo, hiyo nyumba yako ungeweka 2010 umeweka shilingi milioni 100. Mwaka 2010 leo ni mwaka 2000 na miaka 12 bado hela haijarudi. Na hapo wao ungechukua milioni 100, milioni 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, milioni 100, milioni 100, moja, okay, milioni 100 ukanunua Bitcoin 0.01, ungepata Bitcoin hizi mara 45,000, mara dola 45,000, dola 45,000. Hiyo hela yani wewe wakina Elon Musk hao unaowaona hawa wakina Elon Musk si ndo tajiri namba 1 duniani? Hana hela alionayo inasoma hapa. Nikiandika hela ya Elon Musk inasoma hapa, lakini nikiandika hela ambayo ungekuwepo nayo wewe hapa haisomi. Kwenye calculator yangu hapa haisomi, haisomi. Kwa nini hamkununua? Mlikuwa hamjui. Tulikuwa hatujui, tulikuwa hatujui. Sasa hivi umejua, umejua. Sasa dhambi ya kujua na usipofanya, yani utalaaniwa. Watoto wako watakupiga fimbo nyingi sana, watakwambia baba, umetukosesha utajiri. Ndio hicho. Kwa nini hamkufanya? Ni kwa sababu hamkujua, na hakuna kosa lolote katika kutokujua. Na ndo nakuuliza swali, utailinganisha asset inayoitwa Bitcoin na real estate? Huwezi. Tuweke gold hapa, gold inasubiri. Utasema mimi ni Emirates, Fly Emirates, tuna mandege yetu, tuna mandege yale ma Fly Emirates, Airbus za kutosha. Fine, tuangalie Emirates, ndege ikitoka Tanzania inaenda Dubai ina wasafiri wangapi? Wamelipa kiasi gani? Alafu twende hela ya uwanjani pale, hela ya kulipa mishahara wale macabin crew, kulipa mafuta ya ndege, kulipa sijui kodi wapi, kulipa ghasia zote, matangazo sijui nini hivi hivi, kumaintain ile ndege. Ile ndege usije ukafikiria eti miaka 50 ijayo hiyo ndege inakuwa ni ile ile. Ile ndege inachoka. Tuchukulie hata gari. Gari wewe ulilolinunua mwaka 2000 leo limeshachoka. Lina namba ngapi sijui, namba tuseme 2010. Lina namba C. Na, no, namba za Tanzania ni kuna namba za AAA, BBB, C. Namba yako gari namba C, nenda kwa madalali. Kwa hiyo kama ungekuwa umechukua utajiri wako wewe umewawekea watoto wako kwenye hilo gari, leo hilo gari lishachoka. Hilo gari hilo litachoka, kwanza litakuwa limepitwa na wakati. Watu wanataka magari mapya. Kwa hiyo asset nyingine hazidumu. Nyumba ya babu yako leo huwezi ukakaa, utaivunja uweke nyumba nyingine. Kwa haya majengo tunayoyaona, ipo siku tutayavunja tuweke majengo mengine.
Ipo siku jengo lako leo ni bora sana, watahamia kwenye majengo mengine ambayo yatakuwa yamejengwa mapya. Leo una magari, kulikuwa kuna magari mazuri tu Dar es Salaam, Scandinavia, yako wapi? Yakaja majamaa mengine yakaleta magari mazuri, watu wakahama, wakahamia kwenye magari bora, wakaenda, yakaenda, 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 yakishachoka tajiri mwingine anaibuka. Kwa hivyo ni vitu vya muda, unabadilisha, unabadilisha, unabadilisha. Wafanyabiashara wasije wakafikiria ni kazi rahisi. Watu wanaofanya biashara msije mkafikiria ni kazi rahisi. Mkiwaona sijui akina Shabibi, sijui akina nani, mkafikiria ni kazi rahisi. Siri zao wao wanajua wenyewe, mapambano wanayojua wanayajua wenyewe. Lakini Bitcoin unahitaji kwenda kununua Bitcoin mpya. Bitcoin inahitaji kuipaka rangi. Bitcoin ipo kwenye wallet imetulia, inapanda. Hauhitaji kuirepair, hauhitaji sijui kuwekea mafuta. Hii Bitcoin yangu kuing'arisha, kuipolish kama unavyopolish dhahabu iwe vizuri. Bitcoin ipo kwenye wallet, mchezo umeisha. Na sasa maana yake ni kwamba sasa hivi duniani wanaojua haya maswala ni 1% mpaka 3% duniani. Basi kwa hiyo hawa watu wengine waliobakia asilimia zaidi ya 90 wakiibuka hao watu, hiyo Bitcoin unayoiona leo dola 45,000 hakuna mtu atakayegusa. Sasa swali langu ni kwamba unaitaka uitaki? Unaitaka. Kila mtu anaitaka, ambaye haitaki hajui. Haijui. Kwani kuna watu ambao ukiwaambia, mtu anayeamini kwamba kuna kihama, yani akaambiwa kwamba wewe ukifa ukitenda madhambi unaenda jehanamu, afu ukamwambia ndugu yangu una siku 10 tu za kuishi, hey, yule mtu atafanya lolote awezalo kuhakikisha kule anakoenda, kwa sababu anajua. Asiyejua, yani ambaye hajui, atadedi tu, yani yeye atadedi zake, si ajui. Kwa hiyo usije ukamwita yule mtu ni shujaa, usije ukamwita mtu ambaye hajui ni shujaa, hajui. Ukiona mtu anatembea tu barabarani sehemu ambapo kuna vibaka, anapuliza tu mluzi, afu ukamwita ni shujaa, pengine hajui. Ila akijua, usije ukamwita ni shujaa. Anayejua na akaenda ndio muite shujaa. Kwa hiyo watu hawafahamu. Sasa ndugu zangu, sisi jamii ya Achievers International hatuna kelele nyingi, hatujitangazi kwenye ma TV wala nini kutafuta sifa. Sisi tunakaa na watu wetu chini na kuwapa taarifa, maarifa na pesa. Sasa narudi, nimesema topiki yetu ni safari ya Achievers International. Kutoka hapo ulipo hapo, inawezekana hapo ulipo huna kazi. Vijana wengi tulionao hawana kazi. Inawezekana ni maskini, inawezekana hauna hela hata kulipia ada. Nakubaliana na wewe ndio, lakini chombo cha Achievers International kinasafiri na wewe kukupeleka kwenye uhuru wa kipato, uwezo wa kuwa na nyumba, kuwa na hela, kwa kutumia teknolojia ya mapinduzi ya 4 ya viwanda, blockchain technology na cryptocurrency ambayo iko wazi kwa kila mtu yoyote. Watu wengi wamekuwa mabilionea, watu wengi wamekuwa mamilionea, hawajafanya kitu chochote. Nimekupa namna mbili ya kuipata Bitcoin. Sasa hii una hela ya kuzinunua, huwezi ukazimine, lakini unazitaka. Wanakuambia ukichukia chukia ndio ukweli. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hauwezi ukamaini, funga mdomo. Huwezi ukatoa mabilioni ya hela ukanunua, funga mdomo. Njoo tufanye kazi. Mchezo umeisha. Utaki, kaa pembeni. Sasa safari yetu iko vipi? Safari yetu iko rahisi tu. Safari yetu ya kufanya kazi, kuna watu huwa wanafikiria eti kwamba yeye akiwa profesa hataki kufanya kazi. Ni uongo. Mimi mwenyewe ningetaka kuwa profesa ningekuwa. Sijawa kwa sababu, lakini tayari nilikuwa nimeshafika, nimetoka katika level ya tutorial assistant, nimeingia katika assistant lecturer. Ningepublish kidogo, ningefanya PhD, ningekuwa lecturer. Ningepublish kidogo, ningekuwa senior lecturer. Hata nikiamua kupublish masuala ya blockchain, haya masuala ya blockchain, vitu ninavyoandika, ninavyoandika, ninavyoandika. Siku labda tumewasaidia watu wamekuwa mamilionea, watu 10 tu watu 100 wamekuwa mamilionea. Vyuo vingapi vitakuja kutoa PhD kwetu? Toa PhD za heshima. Mbona kuna watu wamepewa PhD? PhD za heshima.
Haya sasa nikaviandika tu kwamba namna gani watu wamekuwa matajiri. Tayari ishakuwa doctor, ishakuwa professor. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kufanya kazi. Hata matajiri mnaowaona akina Mo Dewji wanafanya kazi. Mo Dewji mkamuulizeni huwa anaamka saa ngapi? Fuatilieni anavyokuwa anahojiwa. Halali mpaka saa 1, saa 2. Anaamka mapema, sijui anaanza anafanya ibada zake, akimaliza anasoma ma email. Nilisoma siku nilikuwa namwangalia anasoma email, anafanya nini nini, anaenda gym. Na mfanye mazoezi, kwa sababu ukiwa tajiri afu una afya mbaya utaenjoy utajiri wako. Kwa anzeni pia kufanya mazoezi, kula vizuri ili muenjoy utajiri wenu. Mo Dewji anafanya kazi, Bakhresa anafanya kazi, Mengi alikuwa anafanya kazi, Diamond Platnumz anafanya kazi. Watu wanamuona tu kwenye mapicha anapiga kazi za kutosha. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda kupata uhuru wa kipato, unataka kuwa tajiri, kazi ipo. Sasa kazi gani? Tulishakuletea Forsage. Forsage fanya. Forsage inakupa malipo mazima mazima yote, haugawani na mtu yoyote. Lipo limeingia shilingi milioni 1 ni ya kwako, ipo kwenye wallet. Tafuta milioni 1 nyingine, ndio. Tafuta milioni 1 45, una milioni 45 zinakutosha? Hapana, ongeza nyingine. Zinawezekana, ndio. Kwenye Forsage kuna watu wamepiga dola milioni 25 kila siku nawaonyesha. Kwenye Forsage kuna watu wamepiga dola milioni 15, kuna watu wamepiga dola milioni 10, kuna watu titiri wamepiga dola milioni 1, milioni 2. Zaidi ya watu 150 wamekuwa mamilionea kupitia Forsage. Likitu ambalo halina mmiliki, mmiliki ni wewe. Yaani mmiliki ni wewe. Fanya fanya kazi. Uwezi, sisi tupo, kwani wewe uko hapa unafundisha? Si umeanza watu wako unawafundisha? Uwezi, namuona pale Moleka yuko na watu. Inawezekana hata sio watu wake. Mwambie kanifundishie watu wangu. Hiyo ndio Achievers International. Sisi hatuna story kwamba kutuma watu. Sisi tuko field tunawasaidia watu. Lakini huku kusaidia watu kuna mwisho. Na mwisho ni mwezi wa 11 mwaka huu. Mwezi wa 11 mwaka huu Achievers International inafunga kitengo cha msaada, msaada wa bure, kinahamia kitengo cha kununua Bitcoin, kununua Ethereum, kununua Tron, kununua Cardano, ma cryptocurrency mengi. Sasa wewe ulioko hapa ukiwa pamoja na community yetu ya Achievers International, tuna wataalamu wa kutosha. Mnaweza mkaona kuna wataalamu wengi hapo Dar es Salaam, sijui wapi wanapiga piga kelele. Wale wanafundisha kuhusiana na cryptocurrency kuwa ni fedha. Ni fedha, nunua itapanda, sijui kuna airdrop nini hivi hivi hivi. Cryptocurrency ni vitu vitatu. Cryptocurrency ni asset. Asset, nimekupa namba, asset na ni asset. Tunza miaka 10, achia watoto wako. Mwanao anaolewa, chukua mpe Bitcoin au mpe Cardano, mpe Ethereum, mwambie chukua hizo. Mrithishe Ethereum. 50 Cent alikuwa anauza albamu zake kwa kutumia Bitcoin. Akawa amesahau, kashtuka sasa hivi ana dola milioni 7. He, kashangaa. Yaani vile vya album nilikuwa naviuza sijui kwa dola 5, dola 4, dola ngapi walikuwa wanalipa. Kajikuta vile. Sasa ndugu zangu, mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Kwa nini huwa mkiambiwa kuhusiana na swala la hela hamfanyi? Hamfanyi kwa nini? Yaani kwa nini hamfanyi? Kama wewe unacheza mpira, unaambiwa unataka kuwa kama Cristiano Ronaldo, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa nini hufanyi? Si umeamua kupiga, piga mazoezi, piga mapusha, kuwa na nguvu uwanjani, piga magoli, kaba kama nilibeki kaba. Umeamua fanya vizuri. Wewe umeamua kufanya biashara. Biashara, pambana, watu wanunue, waongezeke kila siku, pambana, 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 pambana. Umeamua kufanya biashara, big go massive, watu wakuelewe, piga biashara. Umeamua wewe kuwa mwajiriwa, piga mwajiriwa wakupandishe uwe CEO, uwe sijui director mkubwa, kuwa waziri, kuwa waziri mkuu. Fanya tuone matokeo, sio maneno. Matokeo ni yapi? Hicho ndicho tunachotaka. Sasa ndugu zangu, Forsage ni mwaka 2022. Simple and clear. 2022.
Kwa hiyo fanya vizuri upate hela. Tunakufundishia watu wako, tunawafata watu wako. Wewe kazi yako wewe walete, wallet yako ijae. Ikifika mwezi wa 11, mwezi wa 11 sio mbali. Angalia wallet yako ina kiasi gani, pumzika. Tutafanya bonge la sherehe kufunga. Sio kwamba tunaifunga Forsage. Sisi tunafunga sisi kuendelea kuteseka. Ila anayetaka kuendelea aendelee, kwa sababu Forsage haifungiki. Wewe endelea kivyako. Lakini mimi nimeamua kujitesa mpaka Novemba. Kila siku ya Mungu niko mchana usiku, mchana usiku, mtaani mtaani mtaani. Baada ya hapo nitatulia, nipumzike na familia yangu, ndugu zangu, nikazunguke, nikaangalie mpira huko Madrid, nikaangalie wapi, nizunguke Dar es Salaam, niendeshe na mimi magari yangu ni mazuri, ma Range Rover. Tukae na sisi tuwe na chawa. Tumeteseka. Tumeteseka. Mimi naweza nikakaa ndani wiki mbili sijawahi kutoa mguu nje. Niko ndani asubuhi naamka mezani, nalala hivi hivi naamka mezani, hivyo hivyo sitoki nje. Lengo ni kuhakikisha kwamba ili safari la Achievers International linachomoka. Ikifika mwezi wa 11 tumemaliza project Become Millionaire. Tunafunga mchezo. Ulichopata ndio cha kwako. Hujapata kafanye. Mwaka 2022, mwaka 2023 I mean, tunanunua cryptocurrency. Usinunue cryptocurrency ovyo ovyo. Cryptocurrency zina utaratibu. Cryptocurrency zina mbinu. Cryptocurrency zina watu wake. Sasa sisi tunawaongoza, tutawasaidia. Utanunua cryptocurrency za kwako wewe, za kwako mwenyewe, zitunze. Nakwambia zitunze. Baada ya miezi michache utakuwa una neema. Angalieni hii hapa, naomba nifunge kwa kuambia hii. Hiyo ndio safari yetu. Safari ya Achievers International kuelekea katika nani? Nimesema katika uhuru wa kipato. Ngoja nani ile inaitwa halving hii hapa. Hii hapa. Mimi nawapa nondo, ukibeba beba, usipobeba shauri yako. Hii hapa. Hiki kipindi kinaenda kujirudia tena. Hiki kipindi huwa kinajirudia miaka kila baada ya miaka 4. Hiki kipindi kinajirudia kila baada ya miaka 4. Hii hapa ilikuwa ni mwaka 2020, tuko lockdown. Kinaenda kujirudia tena hiki kipindi mwaka 2024 tarehe 27. Hii ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020. Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 8,000. Bitcoin ikaja ikapanda mpaka dola 69,000. Kulikuwa kuna bilioni 160 watu ndio walikuwa wameweka. Hapa zikawa zimefika trilioni 1. Aha, kuna faida kubwa ndio. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 188. Kulikuwa kuna capital ya bilioni 20. Ethereum ikaja ikapanda mpaka dola 4,900 na capital bilioni 523. Binance ilitokea dola 15 siku hiyo ya halving ikaenda mpaka dola 680. Cardano ilitokea 0.047 ikaenda 2.9. Doge ilitokea 0.0025 ikaenda 0.0 0.7. Sasa kuna watu huwa wanachekesha. Unaweza ukaenda ukamwambia Doge leo inauzwa 0.7, akasema hii ni bei rahisi, ninaitaka. Sasa ngoja nikupe tofauti. Ukinunua Doge hapa na ukanunua hapa, nendeni mkawaulize wafanyabiashara wa vocha. Wafanyabiashara wa vocha, faida yake ni shilingi 20 sijui, lakini kwa nini wanauza kila kuna watu wanadharau, anauza vocha ngapi kila siku? Ngoja tuende kwenye calculator hapa, alafu tufunge huu mjadala, niwachie muende, kwa sababu mimi ni sauti iliayo nyikani. Tumesema tuseme ungechukua tu dola 5,000, dola 5,000 ukanunua Doge ikiwa inauzwa 0.73, ungepata Doge 6,849. Ndio Doge ambazo ungepata.
Ungekuwa unachekelea sana, sasa nimepata Doge 4,000, 6,849. Watu sio wanakwambia nunua, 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 nunua. Kwa nini ukununua zamani? Aha, ukanunua sasa hivi. Angalia kilichofuatia. Kilichofuatia, Doge imetoka 0.73. Sasa hivi inauzwa 0.16. Ngoja niweke 0.17. Ngoja sasa nikuonyesha. 0.17. Si imeshuka? Kwa nini wewe ununue ikiwa imepanda afu uiuze ikiwa imeshuka? Una akili kweli? Watu wananunua vitu vikiwa vinauzwa bei ndogo, wanaviuza vikiwa vinauzwa bei kubwa. Hao ndio wafanya biashara. Sasa wewe kwa nini mtu asikuongoze? Hii hapa, zidisha mara 0.17. Hela yako ile dola yako 5,000 uliyoweka sasa hivi ni dola 1,164. Umepata hasara. Ndio maana watu wakisema, mimi hayo mambo sitaki kuyasikia hayo. Hayo mambo yenu sitaki kuyasikia hayo. Nilishapata hasara nikapoteza hela zangu. Ulipata hasara kwa sababu hukujua. Sasa kwenye Earthing Doge umeweka dola 5,000, nakupa utofauti. Ukanunua, ilikuwa inauzwa 0.0025. Ungepata Doge milioni 2. Alafu kaiuze ikiwa imepanda 0.73. Una dola za Kimarekani 1.4 million times 2,400 ya Kitanzania. Una bilioni 3.5. Bilioni 3.5. Umeona hiyo tofauti? Huyu kaenda kainunua wakati sio sahihi. Kilichofuatia miezi michache baadaye, ile dola yake 5,000 ikawa dola 1,400. Huyu kanunua wakati sahihi, dola yake 5,000 akawa milionea 1.4 million, zaidi ya bilioni 3.5. Sasa ndio hicho, yani ndio hicho naomba kila siku mnielewe. Yani naomba hivi vitu ninavyoviongea sasa hivi, inawezekana kuna watu watakuwa wako wanachukua hizi video, unamsikia huyu jamaa alikuwa anaongea, huyu jamaa huyu alikuwa anaongea kila siku, alikuwa anaongea 2024 kabla. Sasa watu wengi kuna watu wengi hapa, hizo hela hata hela ya kula hauna, utakuwa na hela ya kununua cryptocurrency. Hela ya watoto ya ada hauna, utakuwa na hela ya kununua cryptocurrency. Hela kodi, mwenye nyumba unamkwepa kodi, utakuwa na hela ya kununua cryptocurrency. Sasa hivi ndio tunawawekea program, fanyeni kazi, fanyeni kazi kwa nguvu, kwa nguvu, teseka, teseka siku 180, jitoe siku 180 ili kesho yako iwe bora. Ukiwa na bilioni 3.5 Tanzania, wewe ni mwamba. Yani wewe ni mwamba. Kwanza ukiwa na 100,000 tu, yani wewe ukiwa na 100,000 nenda nayo ba, wewe ni mwamba. Ukiwa na kamilioni 1 wewe ni mwamba. Tanzania mimi sinajua, kwani mimi si mtoto wa mjini, sinajua. Mimi si nimekaa, nimesoma chuo cha FM, nimefundisha FM, nimekaa mtaani, najua. Yani najua. Wale wakisema wewe ni Mnyamwenga, Mnyamwezi, najua ni nini. Kuwa na kamilioni 1 tu ka weekend kamoja uone. Kuwa na vimilioni 5, kuwa na kagari kawepo tu, kawepo uone watu wanavyokunyenyekea. Ukiwa na bilioni 3.5, bilioni 3.5, bilioni 3.5. Hey, ndugu zangu, kama hili somo hamjalielewa, sina namna nyingine ya kuwasaidia. Somo la leo lilikuwa linaitwa Safari ya Achievers International. Kutokea hapo ulipo wewe unajijua mwenyewe, una utajiri kiasi gani, una shida kiasi gani, una madeni kiasi gani. Unayo nafasi ya kubadilisha hiyo hali. Ungana na sisi. Tuonane usiku, naenda kuwafundisha mfumo wa Freedom 12, mfumo ambao utawasaidia kutengeneza pesa nyingi. Naomba niwatakie mchana mwema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wale ndugu zangu Waislamu, naendelea kuwatakia mfungo mwema. Wakristu wale ambao wanafunga kwenye Kwaresma, nawatakia Kwaresma njema. Wengine ambao wa kawaida, basi na wenyewe nawatakia tu mchana mwema, tukapambane, tukapambane, mapambano mbele. Tunapoelekea ni pazuri. Bye bye.